Yeza, sasa jifunze kumkasirisha mtu ili utambue yaliyoko moyoni mwake kuhusu wewe. I hope you good kokote ambako unaponisikiliza na kunitegea sikio lako, wewe msikizi wangu ambaye tunasikilizana every day, every time. I'm got the name, niite Vida Mswahili on the MRC right now. Ukiniita mwanasheria kutokea huko kwetu Uswahilini inakuwa vyedi zaidi. Sasa karibu ni kujuze yale ambayo yameweza kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kupitia ukurasa wa Miriam Odemba, tunafahamu huyu alikuwa ni Miss Tanzania na ameweza kufunguka bwana kuhusiana na hisia zake ambazo anazo. Bwana Miriam Odemba ameweza kuweka ujumbe mzito sana kupitia ukurasa wake wa Instagram baada tu ya kuposti video clip ambayo inaonyesha wimbo wa msanii kutokea pale Konde Gang anayejulikana kwa jina la Ibraah. Sasa Miriam Odemba baada ya kuiposti hiyo video ya ngoma mpya ya Ibraah, then aliambatanisha na ujumbe ambao unasomeka hivi: "This is sweet tune from Sweet By. I can't stop watching and listening to this. You are sweet in everything, not limit to your body but also sweet melodies. Najivunia wewe, the only man that any matured woman is looking for." Jamani, msiache kutazama kawimbo haka kapya from Man Ibraah TZ, mwelewe meseji ya huu wimbo. Then akambatanisha na viimoji vya makopa. Baada ya hapo akaendelea Miriam Odemba kuandika akasema, "My love," akaweka kimoji cha kopa. "Kila binadamu aliyeumbwa na hisia huwa ana sehemu ya kupumzisha moyo wake. Kiukweli mimi mwili wangu unaishi Paris, Ufaransa, lakini moyo wangu naupumzisha Tanzania. Tena nisifiche hisia zangu, ni kwa Mtanzania na asiye na shida na mtu, kijana handsome boy, mkarimu, mpole, mpambanaji na anayejali. Hayo mengine ya hivi mara vile ni ya wanazengo. Kwa hiyo na kushauri wewe msichana, wewe mwanamke na wewe mwanaume, usije ukaficha hisia zako kwa kuwaogopa wajumbe wa Instagram. Jali hisia zako zaidi." Sasa huu ni ujumbe ambao Miriam Odemba aliweza kuweka kwenye Instagram yake, then akamalizia na "Ibraah TZ my sweetheart, see you soon my love." Sasa huu ni ujumbe ambao Miriam Odemba bwana akionyesha hisia zake ambazo anazo kwa kijana kutokea pale Konde Gang. Tuliona mwanzo Miriam Odemba aliweza kuposti picha ya Ibraah kupitia ukurasa wake wa Instagram, watu wakajua kwamba labda tu ni story tu, labda Miriam Odemba alikuwa anataka kumpush kijana, lakini kwamba tunaona kwa hivi sasa dada yetu bwana anaonekana yuko serious sana, na mpaka tunavyozungumza sasa hivi Miriam Odemba yuko zake huko Paris, Ufaransa, anaendelea na mbinge zake zingine, lakini kwamba anasema kwamba hapa kwenye mwisho wa huu ujumbe alisema kwamba hivi karibuni ataweza kuonana na Ibraah. Sasa huu ni ujumbe ambao Miriam Odemba ameweza kuweka kupitia Instagram yake na kuonesha hisia ambazo anazo kwa kijana huyo ambaye kutokea pale Konde Gang anayejulikana kwa jina la Ibraah. Sasa baada ya ujumbe huo bwana, nikaona maraia kibao walipita pale na kutoa comment zao tofauti tofauti. So wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza every day every time, una lipi la kuniambia kuhusiana na ujumbe mzito ambao Miriam Odemba ambao ameweza kuweka kwenye Instagram yake akionyesha hisia zake ambazo anazo kutokea kwa kijana pale Konde Gang anayejulikana kwa jina la Ibraah? Sasa Miriam Odemba ameweza kuwapa ushauri baadhi ya wasichana na wanawake na kuwaambia, kuna wanaume pia, kuwaambia kwamba wasifiche hisia zao, kwa sababu unapojua unapopenda unaficha hisia zako, yule mtu unayempenda anashindwa kutambua kama wewe unampenda. Kwa hiyo unapozidi kuonesha hisia zako, huenda na yeye moyo wake pia ukapendezwa na wewe, mambo yakawa vyedi zaidi. Sasa huu ni ujumbe ambao Miriam Odemba bwana aliuweka kuhusiana tu na kijana Ibraah. Wewe msikizi wangu una lipi la kuniambia? Drop your comment kule YouTube, lakini nakusii kwamba usisahau kusubscribe kule YouTube na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. I'm got the name, niite Vida Mswahili kule Instagram najulikana hivyo, lakini ukiniita mwanasheria kutokea huku kwetu Swazini inakuwa vyedi zaidi. Waswahili wanakuambia kwamba tabasamu siku zote huficha ukweli, ama nini? Good day.